Hii ni habari ya dharura kutokea kule Marekani na Venezuela. Rais wa Marekani Donald Trump ameandika ujumbe mkali sana akimtupia lawama moja kwa moja Rais Nicolas Maduro na serikali yake ya Venezuela. Trump anaeleza kuwa Venezuela imekuwa ikisafirisha watu waliokuwa wafungwa pamoja na wagonjwa kutoka hospitali za akili na kuwahamishia ndani ya Marekani kinyume cha sheria. Kwa maneno yake mwenyewe Trump ameandika kupitia mitandao ya kijamii, anasema "We want Venezuela to immediately accept all prisoner and people from psychiatric institution, including the worst mental hospital in the world. Get them the hell out of our country immediately or you will pay an uncalculatable price." Kauli hii imeibua maswali mazito ya kwamba tunahitaji Venezuela waweze kukubali wafungwa wote na wagonjwa wote ambao wana changamoto ya akili na matatizo ya kisaikolojia waweze kuondolewa ndani ama Marekani haraka iwezekanavyo, ama sivyo wanaweza wakalipa deni ambalo hawatoweza kulilipa. Trump anaeleza kuwa maelfu ya watu tayari wameshasababisha madhara makubwa na hata vifo kutokana na kile anachokiita monsters waliolazimishwa kuingia Marekani. Lakini je, kuna ukweli kiasi gani kwenye madai haya? Hadi sasa serikali ya Marekani haijatoa ushahidi wa kina wa hadharani kuthibitisha idadi au utaratibu wa kuhamishwa kwa watu hawa. Hata hivyo, ujumbe huu umeandikwa hadharani kwenye mitandao wa Trump, jambo linaonyesha kuwa ni onyo la moja kwa moja kwa serikali ya Venezuela. Kwa upande mwingine, Caracas mara kwa mara imekuwa ikikanusha madai aina hii na mara nyingi hutaja msimamo wa Washington kama propaganda ya kisiasa yenye lengo la kuhalalisha vikwazo dhidi ya taifa la leo. Hii si mara ya kwanza Marekani na Venezuela kuingia kwenye msongamano mkubwa sana. Hivi karibuni Marekani ilifanya shambulio la kijeshi dhidi ya meli iliyodaiwa kubeba dawa za kulevya, lakini pia ikaongeza vikwazo dhidi ya mali zinazohusiana na serikali ya Maduro. Hatua hizi zimeongeza uhasama kati ya mataifa haya mawili ambao mpaka hivi sasa unaendelea kuongezeka. Sasa swali kubwa ni nini kinaweza kufuata? Kinachoweza kufuata, cha kwanza, Marekani huenda ikaweka vikwazo vipya vya kifedha na kisiasa kwa Venezuela. Lakini la pili ni uhusiano wa kidiplomasia kati ya Washington na Caracas unaweza kufikia hatua mbaya zaidi. Lakini jambo la tatu, na iwapo Venezuela itajibu kwa ukali, basi tunaweza kushuhudia mzozo wa kikanda unaoweza kuathiri hata majirani zake kama Colombia na Brazil. Wataalamu wa siasa za kimataifa wanasema kauli ya Trump si tu onyo kwa Venezuela, bali pia ni ujumbe kwa mataifa mengine kwamba Marekani iko tayari kutumia lugha kali na hata vitisho kulinda usalama wake wa ndani. Kwa sasa macho ya dunia yote yako kwa Maduro. Atajibu vipi? Je, ataingia kwenye majadiliano? Atakataa kila kitu au atajibu kwa tishio jipya ambalo limetolewa na Donald Trump?